Ndugu mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Nikukaribishe wewe ambaye sasa ulikuwa unasubiria kipindi hiki kwa shauku kubwa kinachoitwa Saa ya Urejesho, ambacho kimekuwa baraka kubwa sana kwa watu wengi. Nimepokea na ninapokea simu za watu wengi, Mungu akiponya akifungua watu. Haleluya! Na kwa wale ambao sasa pengine wanatazama kwa mara ya kwanza kwa njia ya televisheni hii, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii YouTube na kadhalika. Majina yangu naitwa Innocent Julius Ndawiga Konongo, ni mwalimu na mwinjilisti wa neno la Mungu, lakini pia mimi ni mchungaji. Haleluya! Utaona chini hapo, unaona utambulisho wangu, na ninakushukuru sana wewe ambao umekuwa ni mfuatiliaji mkubwa mno, na wale ambao mmekuwa mnanipigia mnasema mnataka mpate mahubiri fulani ambayo yanakuwa kipindi kimepita, hebu fuatilia kwenye YouTube, kwenye Habari Maalum TV, ukiandika tu Saa ya Urejesho mahubiri yote yanakuja. Na bado pia kuna utaratibu mwingine ambao unakuja ambao unapata vipindi hivyo kwa urahisi zaidi. Haleluya! Sasa leo ninao ujumbe mahususi sana kwa ajili yako, na nitahubiri na nitafundisha ujumbe huu kwa mwendelezo, kwa sababu Mungu amenipa mzigo wa kufundisha somo linalosema dalili za kugundua nafsi iliyotekwa na ufalme wa giza. Dalili za nafsi iliyotekwa na ufalme wa giza. Dalili. Kwa hiyo kupitia somo hili utajitambua kwamba nafsi yako imetekwa aidha iko salama. Na kama iko salama, basi somo hili litakuwezesha kuishi kwa tahadhari kubwa, kwa sababu shetani kuna maeneo ambayo huwa anayalenga, akifanikiwa kuyapata amepata hatima yako yote. Haleluya! Dalili za nafsi iliyotekwa na ufalme au na madhabahu za giza. Sikiliza, hapa duniani kuna falme mbili zinazotenda kazi kiroho, na hizo falme zote zinapambana. Kila ufalme ujiimarishe, uwe na nguvu kuliko ufalme mwingine ambao ni pinzani, na kila ufalme una wanachama wake na una mfumo wake. Haleluya, wa upatikanaji wa wanachama. Kwa hiyo kuna ufalme wa giza ambao uko chini ya Ibilisi. Ibilisi ana mawakala wake na watumishi wake wanaotenda kazi hapa duniani katika roho. Lakini pia kuna ufalme wa nuru ambao kiongozi wake ni Yesu, naye na watumishi wake wanaotumika katika ulimwengu wa roho, pamoja na kwamba amevaa mwili, mimi nikiwa sehemu ya watumishi wa ufalme wa nuru. Bosi wangu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ninaleta habari njema za huyu Yesu anayetamani kuona watu wote wanakuwa wanachama wa ufalme wa nuru. Haleluya. Sasa ujumbe unasema dalili za nafsi iliyotekwa na ufalme wa giza. Ngoja kwanza nieleze kwa habari ya nafsi kwanza. Nikisoma nikupe andiko la kutusaidia kusimamia ambalo ni Zaburi 142 mstari wa 7. Zaburi 142 mstari wa 7 nasema, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka kwa kuwa wewe umenikirimu. Umesikia? Huyu mtunga Zaburi Daudi anasema uitoe nafsi yangu kifungoni. Nafsi ya Daudi ilikuwa kifungoni wakati gani? Zile nyakati ambazo ilikuwa na winwa na Sauli aliweze kumwangamiza. Sasa na wakati wa Daudi nafsi yake ilikuwa iko kifungoni. Tutakwenda kuona nafsi ni nini na kwa nini anasema uitoe kifungoni. Kwa hiyo kumbe nawezi kawa kifungoni kwenye gereza imewekewa na walinzi kabisa. Haleluya. Sasa Kama nafsi nawezi kawa kifungoni, ni muhimu sana kujifunza kwa habari ya nafsi yenyewe ni kitu gani. Haleluya! Kabla sijaeleza kwa habari ya dalili za kugundua nafsi ambayo imetekwa, nafsi ambayo imetekwa, tuiangalie nafsi kwanza. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ambao ni andiko la msingi sana hilo kwenye Biblia. Biblia imesema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kiumbe kitambacho juu ya nchi. Mungu akasema na tumfanye. Hapo maana yake hayuko peke yake. Sikiliza, Biblia inaeleza kwa habari ya mfalme, ufalme na wana wa ufalme. Haleluya! Sasa ukitaka kuifaidi Biblia isome katika muktadha wa kifalme, kwa sababu Mungu ni mfalme wa mbinguni. Tunaposema mbinguni kule ni serikali kabisa, ile ni nchi ya kiroho, ina raia wake, ina mfumo wake, raia wake wanaeleweka. Unasoma maandiko yanasema kuna maserafi, kuna makerubi wenye uhai wanne, wazee 24 na kadhalika. Wapo malaika wa aina vitengo mbalimbali, na wale ambao wanakufa katika Bwana roho zao zinakuwa ziko kule kule mbinguni. Sasa ile nchi ni nchi ambayo ukiangalia inaongozwa na wafalme watatu waliokubaliana kutengeneza serikali moja. Ndio maana Mungu anapo sasa, kawaida ya serikali za kifalme huwa zina desturi ya kupanua eneo lake la utawala, kwa sababu ulisi wa mfalme kwa mtoto huwa ni ufalme, ni ufalme. Sasa hawa kwa kuwa sasa ni mfalme, mfalme wa mbinguni, sasa akasema, wakashauriana kwamba kwa kuwa sasa kanuni ya kifalme ni kupanua eneo la utawala, hebu sasa tumzae mtoto, halafu yule mtoto sasa tumpanulie eneo lake la utawala linaloitwa dunia. Kwa hiyo Mungu naona akaanza kutengeneza miundombinu kwanza, akaanza kutengeneza miundombinu zile siku 6 zile alikuwa anatengeneza mazingira, ule uumbaji wa zile siku sita, zile siku sita Mungu akamuumba sasa, akamzaa mtoto sasa. Haleluya! Sasa anasema wakashauriana na tumfanye, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakafanya nini duniani? Wakatawale. Ule uumbaji wa zile siku 5. Haleluya! Sasa anasema Mungu akamfanya, anasema kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Umeona? Sasa kumbe ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 23 na 24, maandiko yanaonyesha kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo uumbaji wa kwanza kabisa wa mtu, sura ya kwanza ni roho. Anafanana na Mungu kama alivyo kabisa. Anafanana na Mungu, ni sura yake, ni taswira yake. Haleluya, haleluya. Sura ya kwanza. Kwa hiyo Mungu ni roho na mtu ni roho. Sasa ikabidi Mungu sasa aende hatua nyingine. Sasa huyu Adamu ambaye ndio mtu wa kwanza kuumbwa angeliwezaje kutawala viumbe vinavyoonekana katika uhalisia akiwa katika roho? Ndipo Mungu sasa akaja hatua nyingine ya pili. Haleluya! Akaja hatua ya pili. Na naposema mfano wetu na kwa sura yetu, maana yake ukisoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23 utaona zile yale tunda la Roho, yale matunda 9 ya Roho yale. Anasema tunda la Roho ni upendo, furaha. Maana yake zile ni tabia za kiungu.
ambazo mtu hawezi akawa nazo kama Yesu hayuko ndani yake na Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Haiwezekani. Kwa mtu anapokuwa sasa ameokoka tayari, maana yake ni kwamba zile tabia za kiungu Yesu anaingia ndani yake, anahuisha ile roho iliyokuwa imekufa kwa habari ya dhambi, na Roho Mtakatifu ambaye ndiye anakuja akiwa amebeba hizi tabia tisa, kwa zinaanza kudhihirika. Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari 17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya! Maana yake watu wanaanza kuziona hizo tabia: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Haleluya! Hizo ni tabia za kiungu ambazo ni automatically mtu huwa hawezi akaziigiza, ni za kimungu mwenyewe. Haleluya, haleluya! Sasa takuja kuzifundisha hizi tabia kadri tunavyoendelea, lakini pia utaona anaposema kwa taswira, kwa sura yetu, anamaanisha sasa ule udhihirisho wa Mungu kwa maana ya zile karama tisa pia nazo ambazo tunazikuta kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Kuna karama tisa pale ambazo zimeelezwa. Zile karama kazi yake ni kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu na nguvu zake hapa duniani, anavyotenda kazi, matendo yake, uweza wake, miujiza yake, mawazo yake, mafunuo yake, yani ambazo hizi yani utendaji sasa kwa kweli ndio mfano na sura ya Mungu kupitia kwa mtu aliyemuumba hapa duniani. Haya ndio ilikuwa matarajio ya Mungu, ndio maana akasema wakatawale. Haleluya! Nataka nieleze kwa habari ya nafsi. Sasa Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7 tunaona sasa anaenda hatua ya pili. Huyu mtu Adamu katika roho ni mfano na sura ya Mungu kabisa. Sasa kwa kuwa jukumu lake lilikuwa ni kuitawala dunia na kuitiisha, asingeweza kufanya hivyo akiwa katika roho. Sasa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Umeona? Kwa hiyo sasa Mungu akachukua mavumbi, udongo, akatengeneza, akamfinyanga huyu mtu. Biblia imesema akapulizia pumzi ya uhai, huyu mtu akawa nafsi hai, akawa nafsi hai. Haleluya! Kwa hiyo tunaona akawa amekamilika katika utatu. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Narudia tena, mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Mwili ni udongo, ni jumba. Haleluya, ni jumba, mmetoka kwenye mavumbi. Wala huna haja ya kuwa na kiburi, uanze kuona kwamba we ni mzuri, umeumbwa vizuri kuliko wengine. Huo mwili wako ni udongo, ni mavumbi. Ndio maana mtu anapokuwa amekufa akazikwa, nenda baada ya siku chache, kama utaona ule mwili utakuta udongo tu pale. Kiburi cha mwanadamu kinatoka wapi? Haleluya! Na Mungu alishasema kwa kumetenda dhambi mwanadamu, umavumbi, mavumbi utarudi. Sasa ile pumzi ya uhai, Biblia imesema ndio ikawa nafsi hai. Sasa nafsi inaundwa na vitu vikubwa vitatu. Nafsi, cha kwanza ni uwezo wa kuamua, yaani nguvu ya maamuzi. Mungu alipomuumba Adamu akaweka nguvu ya kuwa na maamuzi ya kwake mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo hata sasa Mungu huwa haingilii maamuzi ya mtu, ila Mungu anaweza kakushauri kufanya uamuzi sahihi. Ndio maana hata wokovu Mungu halazimishi. Watumishi wake tunafanya kazi ya kueleza zile sera Za ufalme wa Mungu ulivyo, uzuri wake, uweza wake, mamlaka yake. Ni wewe sasa kushawishika, ukubaliane hizo sera, uamue kutoka kwa mfalme kwenye wanachama wa ufalme wa giza uwe mwanachama wa ufalme wa nuru. Kwa hiyo maana yake sio lazima. Haleluya! Ndiyo maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 asema, e mwanadamu, nimeweka njia mbili mbele yako, kuna uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. No. Kwa hiyo kumbe kuna njia mbili mbele ya kila mtu, kuna njia ya uzima, kuna njia ya mauti, kuna baraka, kuna laana. Mungu sasa na shauri anasema hivi, katika hizo njia mbili chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, nafsi ndo kuna maamuzi, kuna maamuzi. Lakini jambo la pili kwenye nafsi ndo penye utashi, ndo palipo na akili hapo kukuwezesha kupambanua mambo, uwezo mwenye umewe kujitawala, kutawala mazingira yako. Lakini kitu cha tatu ni hisia kwenye nafsi. Hisia ndio penye kupenda, kufurahi, kutamani, kuchukia. Hilo ni itikio la hisia. Haleluya, haleluya. Kwa nafsi naundwa na vitu vitatu. Kumbuka ninafundisha kwa habari ya dalili za nafsi iliyotekwa na ufalme wa giza. Sasa tunajifunza kwanza tuijue nafsi yenyewe, halafu tutaona inatekwa tekwaje. Haleluya, haleluya. Sasa Adamu alipokuwa amemwasi Mungu, alipokengeuka, unaona akakubaliana na sera za shetani, mke wake yule Hawa. Kitu gani kilichopotea alipokula lile tunda ambalo Mungu alishasema kwenye ile Mwanzo sura ya 2 kwamba siku utakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika utakufa. Sasa kwa kuwa Adamu aliwekwa duniani kama mtoto wa mfalme, nimesema ulisi wa ufalme kwa mfalme, kwa mtoto ni ufalme. Kwa hiyo maana yake ni kama sasa Adamu alikabidhiwa nchi inayoitwa dunia kama koroni la Mungu, ambayo ilikuwa anawajibika kujua kuna mamlaka iko juu yake. Kwa hiyo kile kitendo cha Mungu kumwambia kwamba usile matunda haya, Mungu alikuwa anamwekea kipimo cha utii ili ajue ya kwamba kuna mamlaka iko juu yake anayotakiwa kujitiisha chini yake. Haleluya! Hiyo ndio kusudi la kumwambia asile matunda yale. Sasa alipokula yeye na mke wake, maana yake akawa amekufa. Kile ni kifo cha kiroho. Ndio maana ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 9, Mungu anatokea pale kwenye bustani anasema, Adamu, Adamu uko wapi? Anaita, anauliza, Adamu, mbona sikuoni kwenye nafasi yako kama mfalme, kwenye nafasi yako kama mtawala, kwenye nafasi yako kama mwakilishi wangu, kama mtoto, mbona sikuoni kwenye nafasi yako? Naona Adamu akasema yuko kule amejificha porini kwenye kichaka. Mungu akamuuliza swali kwamba umekiuka masharti ninayokuambia. Adamu akaanza kuweka lawama kwa mke wake. Haleluya. Mungu anasema uko wapi? Sasa sikiliza kilichotokea. Adamu alipoasi, moja kilichotokea kikubwa sana, alipoteza eneo la utawala linaloitwa dunia. Kwa hiyo ni sawasawa na kwamba alifanya kosa la uhaini, maana yake aliuza nchi mikononi mwa shetani. Sasa unafahamu kosa la uhaini siku zote adhabu yake ni kunyongwa. Kwa maana yake ni kwamba akaambiwa utakufa. Unaona, aliuza nchi mikononi mwa shetani. Kwa hiyo kuanzia wakati huo shetani akawa ndio mungu wa dunia hii. Maandiko yanasema na akawa mungu wa dunia hii, sio Adamu tena. Adamu akauza. Lakini kitu kingine alichokipoteza Adamu, alipoteza mamlaka ya utawala, mamlaka ya utawala kama mfalme, kama mtawala.
Kama mkuu wa dunia. Haleluya! Lakini kingine alipoteza mawasiliano, alipoteza lugha ya mawasiliano, wakapotezana na Mungu. Lakini kitu kinachoipoteza, ilipoteza ule utamaduni, yale maadili ya kimbinguni kule. Mungu alikusudia duniani hapa pawe kama kule mbinguni, maana ni serikali ya mbinguni imeshusha mapenzi yake hapa duniani kupitia watoto wake. Haleluya! Hiyo ndio ilikuwa ni mpango wa ajabu sana wa Mungu. Kwa hata pamoja na kwamba shetani alifanikiwa kuvuruga, Mungu akaanza mchakato wa kurudisha sasa uzao wa Adamu katika nafasi yake. Ndio maana maandiko yanasema Yesu akaja kama Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuhuisha. Haleluya! Ndio maana sasa mtu anapokuwa amemwamini Yesu, ile roho iliyokuwa imekufa, sura ya Mungu na mfano wa Mungu uliopotea ndani ya Adamu, Yesu anarudisha tayari, anarudisha. Nini kinachotokea? Kinachotokea maana yake ni kwamba Yesu alitoa roho yake ili sisi tuishi milele katika roho. Kumbuka hilo siku zote, Yesu alitoa roho yake ili sisi roho zetu ziishi milele pamoja naye, na Yesu alitoa nafsi yake ili sisi tuishi maisha ya ushindi hapa duniani, na akatoa mwili wake ukapigwa ili sisi tuweze kupona katika miili yetu. Kwa hiyo nafsi ndiyo wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Ndio kwenye kuamua, utashi uko hapo, hisia ziko hapo. Kwa hiyo maana kunaposema nafsi ni kama injini ya gari inayosababisha hiyo gari iweze kufanya kazi, kwa sababu ukiondoa injini kwenye gari sio gari tena. Kwa hiyo tunaona sasa nafsi ya mwanadamu ndio kama injini inayomwezesha huyu mwanadamu sasa atawale, unaona, aishi maisha ya ushindi hapa duniani. Nafsi inaweza ikatekwa ikawa kifungoni. Haleluya! Maana yake uwe na uhakika kwamba nafsi yako ikitekwa, hutaweza kuamua maamuzi yanayotoka mbinguni yanayofanania Kristo. Hutaweza kuamua maamuzi sahihi. Nafsi ikitekwa, akili zako zinatiwa giza, unakuwa hujitambui, unajiendeaendea, utashi wako unakamatwa, unakuwa chini ya udhibiti wa ufalme wa giza. Nafsi yako ikitekwa, nafsi yako ikitekwa, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na amani. Badala ya kuwa na upendo unakuwa na chuki. Unaona, maana ndio kwenye hisia hapo. Nafsi iliyotekwa na ufalme wa giza utaijuaje? Haleluya, utanielewa vizuri sana. Fuatana pamoja nami, somo hili litakuinua, litakujenga sana na litakuponya. Haleluya. Unaona hapo kwetu, ndio maana huwa tunasema mtu anapokuwa amekufa, unaposema fulani amekufa, kitu gani kilichotokea? Kitu gani kinakuwa kimetokea tunaposema fulani amekufa? Maana yake ni kwamba Zaburi 146 mstari wa 4, Zaburi 106, 146 mstari wa 4, Biblia imesema pumzi yake inapomtoka anarudi katika udongo wake siku hiyo hiyo, mipango yake hutoweka. Pumzi yake inapomtoka anarudi katika udongo wake siku hiyo hiyo, mipango yake inatoweka. Ndio maana sisi tulio ndani ya Yesu hatunaga ibada za wafu, hatunaga ibada za kukumbuka watu waliokufa. Ni machukizo mbele za Mungu. Haleluya, haleluya! Maana Mungu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Haleluya! Biblia imesema Waebrania 9:27, tumewekewa kufa mara moja, baada ya kufa unasubiri hukumu. Kifo ni mwanzo wa maisha mengine ya umilele, aiza jehanamu, aiza pamoja na Kristo Yesu. Kama umekufa, roho yako ilikuwa imehuishwa. Kwa hiyo tunachokiona hapo, Tunaposema fulani amekufa, maana yake ni hivi: kama alikuwa tayari amekwisha kutubu, Yesu yuko ndani yake, maana yake ni kwamba katika roho alikwisha kurudi kwao mbinguni kule. Ndio original yetu tuliyookoka, ndio asili yetu kule. Ndio maana Biblia imesema wenyeji wetu sisi huko mbinguni, kwa sababu sisi ni raia wa mbinguni, tuko hapa duniani kumwakilisha mfalme baba yetu, kutawala hapa duniani, koloni lake. Kwa mtu anapokuwa amekufa aliyeokoka, roho yake sasa inarudi kule mbinguni nyumbani kwake. Haleluya, haleluya. Sasa nafsi yake sasa inasimama, maana yake ni matokeo ya injini, kwa maana ya nafsi imezimika, kama ambavyo injini kinoki kwenye gari haiwezi kufanya kazi, hata kama dereva amesomea madigirii ya namna gani ya kuendesha, itabaki ni kopo naweka juu ya mawe, injini imezimika. Ndio maana mtu anaponunua gari, watu hawaangaliagi bodi, wanaangaliaga uimara na uhai wa injini, ndio inayoweza kuweza kufanya kazi zalishe. Haleluya! Kwa na nafsi ndipo penye maisha ya ushindi. Sikiliza, nimesema Yesu alitoa nafsi yake ili sisi tuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Hiyo ndo lengo la Yesu kutoa nafsi yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunachokiona hapa, wana wa Mungu mnaonitazama, haleluya, iko hivi: nafsi na roho vikiungana, ndo huwa tunasema huyu ni mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ni yule ambaye nafsi yake na roho vimeungana, viko kitu kimoja. Nafsi na mwili vikiungana, tunawita huyu mtu ni mtu wa tabia mwilini, hawezi kuzalisha chochote cha mapenzi ya Mungu, ni mtu wa mwilini mwilini. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo roho yako ikiungana na nafsi, mwili unakosa nguvu ya kukuendesha, mwili unakosa nguvu ya kukutawala, kukuongoza. Kwa nini? Vimeungana pamoja. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa sasa, tunaona hapa nafsi yako ndio imebeba uhalisia wako hapa duniani. Roho yenyewe ni sura na mfano wa Mungu kabisa. Roho inaishi milele, lakini kinachoweza kuamua maisha yako yaweje, uishi maisha ya namna gani hapa duniani ni kwenye nafsi. Sikiliza nikupe. Adamu alipokufa katika roho, alibakiwa na vitu visehemu mbili. Alibakiwa na nafsi, akabakiwa na mwili. Alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, lakini pia alibaki kuwa na mwili. Hisia alikuwa nazo, akili alikuwa nazo na kadhalika. Kwa hiyo mpaka na uzao wake, wote wote walikuwa wanazaliwa. Baada ya hapo, kizazi na vizazi, walikuwa wanazaliwa wakiwa na sehemu mbili. Kwa kusema hivyo, maana yake ni hivi: mtu yoyote ambaye hajaokoka, unanitazama, ambaye hujampa Yesu maisha yako, hujaokoka, una sura, una sehemu mbili tu zinazofanya kazi, una nafsi, una mwili. Na bahati mbaya sana nafsi yako yenyewe imetekwa. Ndiyo maana maamuzi yako yako chini ya udhibiti wa shetani. Hata ukisema uache kunywa pombe huwezi. Kwa sababu gani? Maamuzi yako yamedhibitiwa na mamlaka nyingine. Unajaribu kuacha uzinzi huwezi. Kwa sababu gani? Tayari uko chini ya mamlaka nyingine, maamuzi yako yamekamatwa. Haleluya, haleluya! Hisia zako zimekamatwa. Ni kweli nafsi unayo, mwili unao, lakini anayenufaika na hizo sehemu mbili ulizo nazo ni nani? Ni Mungu au ni shetani? Anayenufaika na wewe kuwepo kwako hapa duniani, maana roho ilishakufa. Mtu ambaye hajaokoka roho yake imekufa, imekufa kabisa, roho inakuwa imekufa. Ndiyo maana iko hivi, Wasiwadanganye viongozi wa dini. Mtu akifa mnaambiwa ameenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amechukua aliye wake. Hiyo biashara haipo. Umesoma Biblia yangu hainakataa. Mungu sio mkusanya takataka. Mungu ni mtakatifu. Wanaokwenda kule kwake ni watakatifu kama yeye, ambao sasa wamekwisha kurudi kwenye ile sura ya mwanzo kabisa, kwamba ni mfano wake na sura yake. Haleluya! Ni watakatifu kama yeye, yaani ni watu ambao wanaishi hapa dunia, lakini kwa kweli dhambi wameipa kisogo. Wao shauku yao ni kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Hao anapokufa, hata kufa kwake kwenyewe, yani haweza kafa, anaanza kupiga masarakasi, anaanza kutoa ulimi nje, anaanza kujirusha. Hapana, mtu aliyeokoka hafagi hivyo. Hata akiwa na hangaika, akiwa na tapatapa, natoa ulimi nje, maana naanza kujirusha. Hapana, Biblia imesema analala. Wakati mwingine huwa kibiblia kabisa, unatakiwa uage. Sinaona hata hapana, unasema na mimino na kufariki kwangu. Petro anasema naona kufa kwangu kumekaribia. Naona maisha mtu mwenye haki hatufi kama sisimizi. Haleluya! Ndio maana tunahubiri habari za Yesu, uweze kuja ujue, unapokuwa haujaokoka roho yako imekufa kwa habari ya dhambi. Haleluya! Hiyo ndio habari mbaya sana. Ila unapoamua sasa kumpa Yesu maisha yako, ile roho yako ilikuwa imekufa inahuishwa wakati ule ule unapokiri tu ukabadilisha nia, umesikia habari njema za ufalme wa Mungu, unapoamua kugeuka kwa toba ya kweli, ile roho yako ilikuwa imekufa kwa habari ya dhambi na huishwa pale pale. Kwa hiyo unarudi kwenye utatu, unakuwa ni roho, unao nafsi, unakaa katika mwili. Mbona habari njema hizo? Kila kitu kinahuishwa. Kwa hiyo unashangaa kila kitu kinakuwa kipya, maisha yanakuwa mapya. Kwa hiyo hata tunapoona kuna watu wanasema ni walokole, lakini wanafanya vituko, hawajafanya upya hao bado. Usijifunze kwa watu walioshindwa. Kwenye msafara wa mamba na mkenge hawakosagi. Wapo watu ambao unatamani kuokoka, lakini unawaangalia wale walokole feki ambao ni watu wamejaa, ni watu wanaoenda wa kanisani kama mahali pa kujifichia. Wokovu upo na watu waliookoka wapo. Mimi nikiwa mmojawapo, nina uhakika, sina mashaka. Haleluya, haleluya, haleluya! Wokovu ni kufanywa upya nafsi yako, roho yako na mwili wako, vyote vinatakaswa, unakuwa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya! Kwa nafsi ikitekwa, huwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Haleluya! Sasa kibebeo cha nafsi huwa ni moyo. Kibebeo cha nafsi huwa ni moyo. Kitabu kile cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Biblia imesema, linda moyo wako kuliko yote walindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote yalindayo. Kwa nini? Maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kibebeo cha nafsi ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu ndio kibebeo. Kama ambavyo Mungu alipoumba nuru, alianza kuumba nuru, lakini kibebeo cha nuru ikawa ni nini? Jua, mwezi na nyota. Kwa na kibebeo cha nafsi ni moyo wa mwanadamu. Ndio maana hata tunapotaka kujua kwamba mtu amekufa, tunaangaliaga mapigo ya moyo.
Mapigo ya moyo yatatuonyesha kwamba huyu mtu sasa yupo duniani. Ukianza kuona tu anaangalia kwenye mapigo ya moyo, ukiona amesimama, unaanza kuona mwili unakuwa na baridi, watu wanasema jamani, unaweza mkaweka turubai, mwenzetu sasa hayupo tena. Maana yake moyo umezimika. Kwa nini? Maana yake nimekwambia nafsi ndiko kwenye kuamua, ndipo kwenye utashi, ndipo kwenye hisia. Sasa hivyo vitu vyote vimeungamanishwa kwenye moyo wako sasa katika mwili. Haleluya! Ndio maana nasema linda sana moyo wako kuliko yote yalindayo. Kwa sababu gani? Nafsi na moyo ni kitu kimoja, huwezi ukavitenganisha. Sasa kwa nini nasema linda moyo wako? Maana yake ni kwamba unaweza ukatoa mlango kwa shetani akaingiza taarifa zake kwenye moyo wako, nafsi ikatekwa kwa njia hiyo. Haleluya! Kwa hiyo unaulindaje? Kuto kuruhusu vitu vinavyotoka nje vinavyoweza kunajishi, maana moyo wako ni madhabahu, ndio kiti chako cha enzi cha kukuwezesha wewe kutawala, kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Kwa hiyo hutakiwi kuruhusu miungu mingine ingia hapo patakatifu. Hapo ndipo penye kiti cha enzi panapotoka maamuzi sahihi kwenye moyo. Kwenye moyo hapo ndipo panapotoka kila hazina. Ufahamu sio wa kawaida, uko hapo. Mungu akasema linda. Haleluya, haleluya. Unailisha nini nafsi yako? Nafsi yako unailisha nini? Maana nafsi ya mtu inakula kwa kuona na kwa kusikia, yaani inakula kwa njia hiyo zaidi. Nafsi ya mtu kwa kuona yale unayoona, yale unayoyasikia. Wewe leo muda wote unatazama picha chafu kwenye mtandao. Umeona, ndio maana unaona hata sasa hivi watu mmebaki mmekauka, maombi yenyewe hayapo, huna hata muda wa kusoma Biblia, lakini muda unaotumia kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye YouTube, halafu naangalia zile chaneli, vile vitu ambavyo ni vya kulisha takataka, vile vitu ambavyo ni hasi. Ile ndio nasema linda, unapoviruhusu vinaenda kudhoofisha nafsi yako. Sikiliza, mojawapo ya njia ambayo shetani anaitumia ni njia ya taarifa. Vita vya ulimwengu huu tulivyo navyo, ndugu zangu, ni vita vya taarifa. Shetani anateka watu kupitia kuingiza taarifa zake ndani ya watu, na Mungu naye anawaokoa watu kwa njia ya taarifa. Mimi hapa nakuletea taarifa kutoka mbinguni kwa mujibu wa neno, na wewe uweze kuwa salama, kwamba kuna namna ambavyo unavyokitazama, unavyovisoma vinaingia ndani. Vikiingia mle ndani vinaweka kiti sasa, vinadhoofisha kile kiti.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari ambayo unatakiwa ujue. Nafsi ndiyo kila kitu, imebeba thamani yako, imebeba uhalisia wako. Unailisha taarifa zipi? Unasikia nini? Unasoma nini? Unaangalia nini? Biblia imesema linda moyo. Haleluya. Hebu tuangalie mfano watu ambao nafsi zao zilikuwa ziko kifungoni, hawakuweza kulishukuru jina la Bwana mpaka pale ambapo Mungu alitoa nafsi zao vifungoni. Kitabu cha Zaburi 137, Zaburi 137 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia imesema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Babeli, Sayuni. Katikati ya miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka tuwatumbuize. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Twawezaje kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Haleluya! Hawa ni wana wa Yuda. Israeli iligawanyika makundi mawili. Upande wa kaskazini akaenda makabila 10 akachukuliwa na Waashuru.
Ule mwaka 722 kabla ya Kristo, na wakabaki makabila mawili, Benjamini na Yuda pale Israeli. Kwa hiyo Yeremia akiwa amebaki pale kama nabii wa kuwaonya wajifunze kutokana aliyowapata ndugu zao. Lakini hawa wana wa Yuda hawakugeuka, nao wakavunja sheria na amri za Bwana, wakaasi, nao wakaja wakachukuliwa kwenda utumwani Babeli mwaka ule 606 kabla Yesu hajazaliwa. Kwa wakaenda pamoja na kina Daniel kwenye ile kundi, wakienda kule utumwani. Walipofika kule utumwani Babeli, maandiko yanasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi. Wakaketi kando ya mito ya Babeli. Lakini anasema wale waliowachukua mateka wa Babeli, ambao walikuwa ni nchi ya kuabudu miungu, nchi ya kipagani, kuanzia mfalme mwenyewe na watu wake, kote ni masanamu yamesimama. Sasa nasema katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana yake Waisraeli walienda na vinubi wakidhani watakwenda kuimba kama walivyokuwa naimba kwenye nchi yao, watakwenda kumshukuru Mungu, watafanya ibada, watakuwa ni watu wenye furaha. Wanashangaa, wanaishi maisha ambayo hawakuyatarajia, maana nafsi zao ziko kifungoni. Haleluya! Ndiyo maana Daudi anasema uitoe nafsi yangu kifungoni, ili nilishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka kwa sababu umenikirimu. Sasa nasema wale waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, yaani wale wa Babeli wakaanza kuwadhihaki. Imbeni basi zile pambio zenu mnazoimbaga kule kanisani, imbeni basi, mnasemaga Bwana sifiwe, pambio zenu ziko wapi? Unajua amekuchukua mateka na kiburi, uko kwenye eneo lake la utumwa, hauna jeuri. Wakaanza kuwadhihaki kwamba tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Sasa wanasema tutawezaje kuimba wimbo wa Bwana tukiwa ugenini, tukiwa utumwani, nafsi ziko kifungoni, tunawezaje tukalishukuru jina la Bwana? Unaona nafsi ya mtu iliyotekwa hiyo haina furaha, haina tumaini. Wanawezaje wakasifu kwenye nchi ya utumwa? Wakakataa. Haleluya! Unaona, hiyo ni taswira ya picha ya mtu ambaye nafsi imetekwa. Nimesema nataka nikueleze ujue dalili za nafsi iliyotekwa na ufalme wa giza, nafsi ambayo iko kifungoni. Hawakuweza kuimba wimbo wa Bwana. Hata wewe mwenyewe ni shahidi sasa. Unapotamani kufanya maombi ya kumshukuru Mungu, unaona kama huna la kumshukuru Mungu. Unajikuta matatizo na kuzunguka yote yanakuja. Pande zote umesongwa, pande zote umedhikika, uko utumwani, unaishi maisha ambayo hukuyatarajia. Inawezekana kabisa huko nyuma, ulikuwa na biashara nzuri, ulikuwa na kazi nzuri, kila kitu kilikuwa kinaenda. Maisha yamebadilika sasa, ni kama uko utumwani. Huwezi kuimba wimbo wa Bwana hata kidogo, hata sasa. Sasa sikiliza sasa, haleluya. Ulipofika mwaka 536 kabla Kristo Yesu, maana yake mwaka waliokuja kutoka utumwani. Sikiliza ile Zaburi 126 mstari wa kwanza, anasema Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Haleluya. Alipowarejesha mateka wa Sayuni, anasema tulikuwa kama waotao ndoto, ndipo vinywa vyetu vilijaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu, Bwana ametutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Haleluya. Hizo ni habari njema za ukombozi sasa wa nafsi ambaye imetoka kifungoni. Anasema Bwana alipowarejesha hawa mateka wa Sayuni, Waliokuwa wanadhihakiwa kule Babeli, kwamba tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni kwa dhihaka. Sasa kwa kuwa hakuna mateso ya kudumu kwa mwenye haki, hakuna pito la kudumu kwa mwenye haki, hakuna mateso yote, siku zake zimehesabiwa. Haleluya! Hata usiku we mrefu vipi, lazima kuna kucha kwa mwenye haki. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huwa anamponya nayo yote. Ikafika wakati Bwana akakumbuka agano lake alilolifanya na baba zao Abrahamu, Isaka na Yakobo, akawatoa. Haleluya! Kundi la kwanza wakiongozwa na Zerubabeli. Anasema Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni walikuwa kama wanaota ndoto. Nafsi ikitoka kifungoni, unaona kama unaota ndoto, uamini nini kimetokea. Haleluya! Ndiyo matokeo ya ujumbe huu kama tutakavyoendelea kufuatilia. Wewe ambaye unasema mtumishi wa Mungu, hata mimi ni nafsi yangu iko kifungoni, sina raha, sina furaha. Unacheka kwa nje, lakini ndani unalia kwa sababu nafsi iko kifungoni. Kwa sababu kwenye nafsi ndipo penye furaha, ndipo penye amani, ndipo penye raha, ndipo penye tumaini, ndipo penye upendo. Haleluya! Kinyume na hayo, nafsi imetekwa. Unaona, anasema walikuwa kama waotao ndoto. Ndipo watu waliposema katika mataifa, jamani, Bwana amewatendea mambo makubwa sana. Ndiyo yule yule ambaye alikuwa ni mtu wa kuchekwa, ndiyo yule yule ambaye alikuwa ni mtu wa kutupwa, ndiyo yule yule mtu ambaye alikuwa badala ya kuzungukwa na wenye haki amekimbiwa. Bwana amemtoa utumwani. Anasema watu wa mataifa wakasema, Bwana amewatendea mambo makuu, ametutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Hiyo ndio habari njema ninayoileta kwako, ya kwamba nafsi iliyotekwa ikitoka kwenye magereza, ikitoka kifungoni, utakuwa kama unaota ndoto, kwa sababu historia inabadilika. Sikiliza, Mungu hahitaji miaka, hahitaji miezi kubadilisha historia ya mwana wa Mungu. Mungu hata dakika moja inamtosha kubadilisha historia ya maisha yako. Cha msingi ujue ni wapi ambapo shetani amekamata. Usalimu amri, ukiri ya kwamba nafsi iko kifungoni. Maana sifa za nafsi yenye ambayo imekaa kifungoni, dalili nimezitaja hapa, nimeeleza kwa habari ya nafsi ni nini. Swali, nafsi yako iko salama? Nafsi yako haiko kwenye gereza, haiko kifungoni? Nafsi yako iko salama? Haleluya, haleluya. Bwana wa majeshi akawatendea mambo makuu, nafsi ikatoka kifungoni. Unasema, mchungaji, ninaomba uombe kwa ajili yangu, na mimi naona kabisa kumbe nafsi ndio hiyo, ndio chemichemi ya furaha, ndio maisha ya ushindi yako hapo. Badala ya kuishi maisha ya ushindi, umejikuta unaishi maisha ya kushindwa. Kila jambo wewe ni kushindwa tu. Shida iko kwenye nafsi, iko kwenye nafsi. Roho yako inaweza kuwa iko salama sana kweli, huko kanisani naweza kawa unamtumikia Mungu, lakini nafsi yako iko kifungoni, iko kwenye gereza. Haleluya! Wewe unajikuta kila kitu kiko chini ya kiwango. Sasa cha kwanza kabisa, roho yenye kuhuisha, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya mtu, yeye anaondoa ule ufalme wa giza, anaingia kwenye lile eneo ambalo nafsi imetekwa, imeshikiliwa. Haleluya, haleluya. Biblia imesema mtu mwenye nguvu aliyejivika silaha zake alindapo vitu vyake viko salama. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja, alijua sisi hatuna mtetezi. Sikiliza, baada ya Adamu kuanguka kutoka kwenye njia, ilipita zaidi ya miaka 4000, ni maelfu ya miaka. Mungu alianza kuandaa mchakato wa kurudisha watoto wake kwenye njia. Kwa ilipofika wakati Yesu amekwenda pale msalabani, ikawa ndio kilele pale. Kwa hiyo kila yoyote anayeenda kwa Yesu kwa kuamua toka ndani, nafsi anaenda ikiwa utumwani, ikiwa inatumikishwa, lakini mwisho wa yote Yesu akiingia, kila kitu kinabadilika. Na wewe unasema namtaka huyo Yesu, Nami nakwenda kuomba kwa ajili yako sasa, unayenitazama sasa. Hebu naomba sasa, naomba sema maneno haya kwa kukiri kwa kinywa. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, naomba sasa uitoe nafsi yangu kifungoni. Ndiyo maana sina maamuzi yoyote ya kutoka katika mweleka huu kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Ninatamani kukuabudu siwezi, natamani nikusifu siwezi, natamani kuyatenda mapenzi yako siwezi, kwa sababu injini ya maamuzi imekamatwa. Yesu, naomba uhuishe kile kilichokufa ndani yangu, huisha roho yangu, huisha, ifanye upya nafsi yangu na uponye na mwili wangu. Asante Yesu kwa kuwa umehuisha kila kitu, kwa jina la Yesu, amina. Sasa nakwenda kuomba kwa ajili yako. Shika kwenye moyo wako. Nimekwambia moyo ndio kibebeo cha nafsi. Ninapoomba utaanza kuona hali fulani hivi inaendelea ndani. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaiachilia neema yako juu ya ndugu yangu popote pale alipo, amesikia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo, ameshika kwenye moyo wake, naiachilia neema yako sasa. Najua maamuzi yake amekamatwa, anaendeshwa. Najua utashi, furaha imeshatoweka miaka mingi sana, hana furaha. Hata hapo alipo amekata tamaa, nafsi imeinama. Ninaiachilia neema yako sasa iwe juu yake kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia nguvu yako ya kuhuisha iweze kufungua vifungo vyote, na kama kuna pepo imekamata, kama kuna roho chafu imekaa kwenye moyo, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo shetani amelipanda ling'oke sasa kwa jina la Yesu. E Yesu, ninaachilia neema yako sasa iweze kumkalia kwa jina la Yesu, amina. Ambaye sasa wewe ulikuwa hujaokoka, sasa ninakualika kabisa kwa Yesu. Tafuta kanisa sahihi la watu wamwabuduo yeye katika roho na kweli, Jehova. Hapo watakusaidia, utasimama. Haleluya, haleluya. Na wewe uliokoka, ongeza hatua zaidi sasa, kwa sababu nafsi yako inawindwa na adui. Halafu sasa twende pamoja kipindi kinachofuata, tunakwenda kuangalia maeneo gani ambayo shetani anayalenga. Akiyapata hayo, amepata kila kitu. Shetani sidhani kwamba ni wengine nasema shetani kama sisimizi. Sisimizi, dunia isingekuwa hivi ilivyo. Huyo ni mkuu wa ufalme wa giza unaotawala asilimia kubwa sana duniani. Wewe usipofahamu mifumo na namna anavyotenda kazi, unaweza kujikuta ni mateka wake bila wewe kujua. Kwa hiyo twende pamoja na kukaribisha ufuate kipindi kingine tena kinachofuata ambacho tutajifunza mambo makubwa zaidi. Hebu angalia namba za simu, unaweza ukanishirikisha ukapiga simu, lakini pia unaweza ukawa sehemu ya kipindi hata kwa kutuma sadaka yako, ili maarifa iendelee kuyapata na kupata zaidi na watu wengine pia. Mungu wangu na akutendee mema.